E bwana, kupitia ukurasa wa Instagram Zuchu ameweza kushare moja ya ujumbe ambao umekuwa deep sana, na kilichoandikwa mimi naenda kukusomea moja kwa moja bila kupepesa macho. So bana, Zuchu moja kwa moja kuishtaki Wasafi Media kwa ukandamizaji bana. 2 days before zilikuwa zimepita, kulikuwa kuna hoja ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya yeye kuweza kuolewa na Diamond Platnumz bana. Though imekuwa ni issue ambayo ni ya utata utata, haijaweza kukamilika. So kilichoweza kuandikwa ni kama hivi: official Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika Diamond Platnumz, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunikandamiza kisanaa na kiafya ya kimwili na akili, lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, haki iko wapi kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki yao, na wakiwa na mahojiano binafsi kuelekea stara ya mambo ambayo kuwa wanahakikisha wanaharibu wewe na mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu, sababu ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Na nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda. Taasisi yenu ni kubwa na ina nguvu, lakini nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asante na shukuru kwa kuendelea kunibali na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengeneza content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote ina mhalas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kufanya kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na namwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asante sana na shukuru. Ukipita kwenye section ya comment, huyu anasema wanawake wenzangu, tusimame na mwanamke mwenzetu Zuchu, anayopitia ni udhalilishaji, tusifurahie mapito yake, ipo siku sisi tutayakuta, tumuombee dua avuke salama haya mapito, nadhani atajifunza, bado binti mdogo na of course anasema ila tukiongea uhalisia, Wasafi wamezidi kumsema huyu binti vibaya, yani wamepitiliza. Huyu ameandika kwa uchungu sana. Hebu fikiria ikifika usiku kila mtu anajua what's happening. Sending your strength Zuchu, we are with you. Anasema sisi kama ndugu ya Diamond tunavaa t-shirt ya Mwahego. Amesema kumbe hadi Instagram kuna mahakama. Wivu tu wanaona anafaidi. Mwanamke ajiheshimu na ujue thamani yako. Hakuna mapenzi kazi hiyo, vitu viweke kando kabisa. Bosi abaki kwa bosi na wewe mfanyakazi kaa kwenye nafasi yako, hapo ndipo mtaheshimiana. La mwisho ni kuomba Mungu akunusuru na haya. Wanaoamini yako na binti ni da tayari washamuzi mchumba bland. Anasema Diamond Platnumz is typing. Huyu amesema all you have ever said about CO ni mazuri tu. Juzi umefanya interview umempamba sana. Simba akisema vibaya Zuchu usimama naye. Diamond Platnumz bana, you are failed to protect her as a woman. Hata msanii umeshindwa kumsimamia. Haya, mwenye nguvu wache tumpishe. Wamesema hapo ni sawa na kumchukua pesa zako mwenyewe kwenye mfuko kulia na ukahamishia kushoto. Huyu amesema hapo ni sawa na kuchukua pesa zako mwenyewe na kuzihamishia mkono wa kushoto.
So ni ishu nzima kuhusiana na hii ishu, angusha comment yako zini, tutaruka nayo baadaye kwenye comment. Mimi naitwa BOB. Nimechemsha.